Welcome on board, and Wilson Mushora is joining us on the sign language interpretation this afternoon. Now, President William Ruto is currently touring Lunga Lunga area in Kwale County, where he laid a foundation stone for the construction of the Lunga Lunga TVC hostels. The head of state vowed to end the perennial land rows witnessed in the region. He has urged residents to focus on the development agenda.
And once complete, this project is going to benefit all the students as well as pamoja na gurumala hapo katikati. The motor has to be firmly fixed.
Ninaelewa kwamba Kwale hii na pwani nzima iko katikati ya maendeleo ya taifa la Kenya, na ndio maana mahali masoko yanajengwa Nairobi, pia Lungalunga na Kwale yanajengwa. Na juzi Mheshimiwa Rais ukafanya jambo ya historia kuhakikisha sasa mambo ya mashamba, mambo ya wananchi kuwa maskota itakuwa jambo ambalo litasahaulika, kwa sababu kila mwananchi ardhi yake itakombolewa.
Hakuna serikali ambayo imemimina miradi ya maendeleo hapo pwani kushinda serikali ya William Samoei Ruto. Na hiyo yote imefanyika ndani ya miaka 3 peke yake.
Niliweka bilioni 5, nimeongeza bilioni 5 ingine tuhakikishe ya kwamba mambo na matatizo ya uskota katika pwani hii tumalizane nayo. Watu wa Gumbato pale ambao walikuwa na matatizo watu zaidi ya 10,000, sasa tumenunua shamba hiyo na tunawapatia title deed zao ndani ya siku 90. Hii Kwale na pwani tubadilishe, watu wawache kuishi umaskini na uskwota, tuwapange na haki yao ya ardhi. Nyie mnanielewa watu wa Lungalunga?
All right, and more details of that tour will be coming in our subsequent bulletins right here on KTN. Elsewhere, police in